Hallelujah. Wanainama mbele zako, wanazivua taji zao, wanainama mbele zako, wanazivua taji zao. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Wanainama. Thank you, Jesus. Wanazivua taji zao, wanasema wewe mtakatifu. Wanainama mbele ya kiti chako cha enzi, wanaabudu pamoja na malaika, wanazivua taji zao, wanasema wewe ni mtakatifu. Wanainama mbele ya kiti chako cha enzi, wanatukuza jina lako. Hey! Hallelujah! Hallelujah! I God Jesus. Amen. Wanainama mbele zako, wanazungumza na madhabahu yako, wanainama mbele zako, wanayavua mapambo yao, wanainama. Thank you, Jesus. Wanayavua mapambo yao, mapambo yao, wanainama mbele zako Bwana, mbele zako Bwana, wanazivua taji zao, wanasema wewe ni mtakatifu. Wanainama mbele ya uso wako, wanasujudu, wanasujudu jina lako. My God Jesus. Wanainama mbele ya uso wako, wanazitukuza, wanalisifu jina lako. Yeah! Wanasema haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Wanasema haleluya, haleluya, haleluya. Wanasema haleluya, haleluya, haleluya. Hawachoki, hawachoki, hawachoki. Wanasema, wanasema mbele ya uso wako, wanayavua mapambo yao, wanayavua mapambo yao, wanasema haleluya, haleluya. My God. Amen.
Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Nyanyua mikono yako juu. Ni siku yetu ya pili na ni kipindi chetu cha tatu katika wiki hii na katika mwaka huu uliokubaliwa. Na nilikueleza Mungu alitupa wimbo, na mimi nataka tuimbe kwa dakika chache. Na wakati tunaimba hapa siku ya jana jioni, kuna dada mmoja amenitumia ushuhuda. Wakati anaimba wimbo huu, kabla sijaanza hata kuhubiri, katikati ya kuimba anasema nguvu za Mungu zilimshukia na alikuwa na uvimbe, akaanza kutapika. Ingekuwa na nafasi ingekuonesha alivyovitapika kwa njia ya simu, alipiga picha akanitumia. Wakati anaimba hatujaomba, akaanza kutapika, na anasema ule uvimbe ukayeyuka saa hiyo hiyo wakati anaimba. Kwa hiyo tunapoimba wimbo huu, imba kwa kumaanisha. Ni wimbo ambao Mungu ameuachilia na una nguvu za Mungu unapoimba kwa kutafakari na kwa kumaanisha, kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Na nilikwambia jana, Mungu yuko serious kuliko unavyofikiri wewe. Nyanyua mikono yako juu.
Hebu tuimbe Yesu nipendaye, mabeti kama mawili tu hivi. Yesu nipendaye.
Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe. Mwovu akinijia, Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, my God. Mwovu akinijia, shafishe
Afiche ubavuni
ubavu mwako maisha ya
maisha.
nifikishe, uokoe moyo, sema yafiche
Yes, Lord. Mwambie Bwana
mwako maisha
maisha yangu
nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, ngome nyingine nategemea kwako Bwana, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ngome nyingine sina, ngome nyingine sina, nategemea kwako, nategemea kwako, usinitupe, nipe neema yako, ninakuamania mwenye kuniwezesha,
amani niwezesha
oshari wanikingia, oh, vitani wanitosha, vitani wanitosha, ninakuamania
amani
wenye kuniwezesha Bwana,
niwezesha.
shari wanikenge, vitani wanitosha.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi na shangwe kwa Bwana. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele. Rabashanda rabasako robokoria. Ongeza vigelegele na makofi kwa Bwana. Piga makofi. Rika shata karabasanda rabakoria karabasaka karabakoria orobosika rabashata orobosanda robo korianda rabasako roboshaka rabasaka. Yes, Lord. Yes. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa na kwa ajili ya neema hii ambayo amenipa kusimama tena leo kwenye madhabahu hii. Na kipekee kwa moyo unyenyekevu nimshukuru mchungaji wetu Dr. Eliona Kimaro kwa ajili ya moyo wake wa upendo na kwa namna ambavyo anaendelea kutulea hatua kwa hatua, kama vile Samueli alivyopata neema ya kupita kwenye mikono ya Eli. Na sisi tunamshukuru Mungu kwamba hata katika nyakati hizi bado Mungu ametuinulia akina Eli ambao wanaweza wakawalea akina Samueli na wakawasaidia kusikia sauti ya Mungu na kujua ni nani anawaita na kujua waitike wapi. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya Eli wetu. Amen, amen. Mungu akubariki sana baba, Na tunapokea neema hii kwa moyo wa unyenyekevu. Lakini pia nipende kuwakaribisha wote asubuhi ya leo mnaotusikiliza kwa njia ya redio. Ni Morning Glory katika usharika wetu wa Kijitonyama, na ni kipindi chetu cha tatu, na somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Na kabla sijaendelea, kutokana na umuhimu wa somo hili na kutokana kwamba nimekwambia katika mwaka huu Mungu yuko serious kuliko tunavyofikiri, Mungu ametupa nafasi siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa tutakuwa na maombi maalum. Kwa hiyo wewe ambao unatusikiliza mahali popote ulipo, weka hiyo kwenye ratiba zako ya kwamba tutakuwa na siku ya maombi maalum, na tunategemea kuanza saa 12 kamili, na tunategemea kuwa na watu wengi. Kwa jitahidi kuwahi, inanoga ukipata nafasi ya ndani. Haleluya. Pamoja na kwamba na nafasi ya nje inapendeza, lakini ukipata nafasi ya ndani na ukakaa kwa utulivu inanoga kidogo. Kwa hiyo jitahidi uwahi, tutakuwa na watu wengi ili uweze kupata nafasi. Lakini pia siku ya Alhamisi tutakuwa na nafasi ya kupata kitabu cha urejesho wa vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho. Mwaka jana tulifundisha somo hili mwezi wa 9, na watu wengi walitamani kupata kitabu, na kitabu kilikuwa tayari, lakini Mungu hakuwa ameniruhusu kukiachilia kwenye yale majira, na Mungu ameniruhusu katika majira haya kukiachilia. Kwa hiyo jiandae kupata kitabu cha urejesho wa vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho. Na huko ndani pia kuna namna ambavyo na hivi vitu ambavyo tunajifunza viko ndani yake. Kwa hiyo ukinunua hicho kitabu utapata hivyo vitu pia huko ndani, na ni nakala chache. Kwa hiyo jiandae ili uweze kukutana na hicho kitabu. Na kwa wale ambao mnatusikiliza mahali popote ulipo, jiandae kwa ajili ya kupata kitabu hicho. Fungua kile kitabu cha Isaya sura ya 61, Isaya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Alafu angalia kile kitabu cha Kutoka, ile sura ya kwanza ule mstari wa kwanza na wa pili, au kitabu cha Joshua, kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza na wa pili na ule mstari wa 5. Anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Ule mstari wa 5 anasema, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Na siku ya jana asubuhi na jioni nilikuwa ninaendelea kukuwekea utangulizi wa somo hili, kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kutupeleka, na kama usingeelewa ule utangulizi wa jana, mahali ambako Mungu anatupeleka ingekuwa ni ngumu kuelewa. Na Alhamisi pia Mungu amenipa ujumbe maalum Kwa ajili ya kila mtu ambaye atapata neema ya kusikiliza, jitahidi kusikiliza. Mungu amenipa ujumbe maalum Alhamisi na Ijumaa, na ni ujumbe ambao utakuvusha na utabadilisha mazingira maisha yako kabisa. Na kutokana na muda nisingetamani nirudi kitu ambacho nilisema jana. Uniruhusu niseme tu jambo la pili, na mambo mengine utayakuta kwenye kitabu, lakini kutokana na muda tulio nao siwezi nikasema kila kitu. Lakini uniruhusu niseme point ya pili. Na point ya kwanza nilikwambia tunaangalia maana ya mwaka uliokubaliwa, na nilifanikiwa tu kukupa maana moja, na nina maana kama mbili, lakini kutokana na mahali tunakoenda na muda wetu, hayo mambo utayakuta kwenye kitabu. Andika point ya pili au jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili, nataka tuangalie nini maana ya adui. Nini maana ya adui? Kwa sababu somo letu linasema msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Kwa hiyo pointi ya pili, nataka tuangalie kwa dakika chache hizi maana ya neno adui. Na nina maana kama mbili hivi. Maana ya kwanza ya neno adui. Adui ni mtu yeyote aliye kinyume chako. Ni mtu yoyote aliye kinyume chako katika mambo au masuala mbalimbali ya kimaisha. Ni mtu yoyote aliye kinyume chako katika mambo au masuala mbalimbali ya kimaisha. Ni mtu ambaye yuko kinyume chako. Na maana ya pili ya neno adui ni kitu kibaya. Ni kitu kibaya unachopambana nacho. Ni kitu kibaya unachopambana nacho au kinachopambana na wewe. Ni kitu kibaya unachopambana nacho au kinachopambana na wewe, chenye lengo la kukufanya usifanikiwe au usipige hatua na kuyafikia malengo yako ya kimaisha. Ni kitu kibaya unachopambana nacho au kinachopambana na wewe, chenye lengo la kukufanya usifanikiwe au usipige hatua na kuyafikia malengo yako ya kimaisha. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya adui. Na angalia kile kitabu cha Amos. Angalia kitabu cha Amos ile sura ya 3. Tuangalie ule mstari wa kwanza wa 11. Kitabu cha Amos ile sura ya 3, tuangalie ule mstari wa 11. Naomba mtumishi tupe hapa tusome, na nitaomba tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 twende. Basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuweko adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Hebu sema atakuweko adui. Sema kwa sauti, atakuweko adui. Alafu cheki anachosema ya kwamba huyo adui akishakuweko kwenye maisha yako atateka nyara, na akishateka nyara atashughulika na nguvu zako ili azishushe chini, nguvu zako zikutoke. Na kwa wale ambao tuko makazini tunaelewa, au unafanya biashara au chochote unachofanya, unapoingia katika msimu mpya au unapoingia katika hatua mpya ya kimaisha, wako maadui ambao wanainuka, na hao maadui wanacholenga ni nguvu zako, nguvu zako. Na Biblia inaposema nguvu zako, maana yake wanaangalia Katika kila ambacho kinaweza kikakufanikisha. Wanaangalia kwenye yale maeneo ambayo ndio una nguvu, kwa hiyo wanaanza kupambana nayo, na wanachotafuta ni kuzishusha nguvu zako, ili kwamba katika huo msimu mpya uliofunguka mbele yako usije ukafanikiwa au usije ukayafikia malengo yako. Kwa hiyo watapambana sana. Na katika hii point ya pili nataka tuangalie mambo kama mawili hivi. Nataka tuangalie point mbili. Point ya kwanza, andika point ya kwanza. Katika hii point ya pili tuangalie point ya kwanza. Point ya kwanza, andika: katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kila siku lazima ujue ya kwamba wapo maadui ambao watakuzunguka pande zote ili kuhakikisha ya kwamba hausogei kimaisha. Ni jambo ambalo unahitaji kujua ya kwamba katika maisha yako ya kila siku tembea ukijua ya kwamba wako maadui ambao watainuka kwenye maisha yako, na wanachotafuta ni ili kwamba usiweze kupiga hatua yoyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo kazini kwako lazima ujue unao maadui, kwenye biashara yako lazima ujue unao maadui, kwenye huduma yako lazima ujue unao maadui, na hata nyumbani kwako pia lazima ujue una maadui. Na Mungu amezungumza kabisa wazi kwamba atakuweko adui. Hebu sema atakuweko adui. Maana yake anatupa taarifa ili kwamba usije ukaishi kama vile unafikiri kwamba kila mtu anakubali unachofanya. Mwambie jirani yako, si kila mtu anapenda unachofanya. Kwa hiyo Mungu anakupa taarifa usije ukajisahau, usije ukaishi kama vile unafikiri kila mtu anapenda unachofanya. Unafikiri kila mtu anapenda jinsi ulivyo. Unafikiri kila mtu anapenda namna hata unavyovaa, namna unavyofanya kazi. Si kila mtu atapenda, hata kama ungejitahidi kuwa mwema kwa kiwango gani. Wako watu lazima ujue watakuchukia. Wako watu lazima ujue watapambana na wewe. Wako watu lazima ujue kwamba watasimama kwa ajili ya kukukwamisha ili usiweze kusogea mbele. Kwa hiyo lazima ujue. Ndio maana Biblia inasema atakuweko adui. Maana yake usiishi kama vile hakuna maadui. Usitembee kwenye maisha yako kama vile unafikiri kwamba kila mtu anakukubali kila unachofanya. Lazima ujue wako maadui. Na nachotaka ufahamu ni kwamba unapoingia kwenye msimu wako mpya au msimu wako mpya unapofunguka, na maadui nao wanaongezeka, na maadui nao wanainuka kwenye maisha yako. Labda nikishasema kitu nitakachosema jioni utaelewa kwa nini maadui wanainuka. Kwa sababu Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Maana yake kila muda unaofunguka kwenye maisha yako una kitu umebeba. Na inawezekana wewe usijue, lakini maadui zako wanajua ya kwamba huu mwaka kuna vitu vimepangwa kutokea kwa huyu mtu. Na labda jioni nikishasema utaelewa. Wakati Yesu anakaribia kuzaliwa, unabii ulikuwa umeshatolewa ya kwamba atazaliwa mkombozi wa ulimwengu. Na manabii wengi walitabiri na nabii Isaya akatabiri. Sasa cheki kilichotokea. Alipozaliwa Yesu, Biblia inasema Herode akatafuta uhakika kwa wale mamajusi ili ajue kama ni kweli Yesu amezaliwa. Kwa nini? Kwa sababu Herode sio kwamba alikuwa anampenda Yesu, alikuwa ni adui yake na Yesu. Na Herode anatafuta uhakika kwa sababu kuna unabii ulitolewa ya kwamba katika majira haya kuna mtoto atazaliwa. Katika majira haya biashara ya huyo mama itazaliwa. Katika majira haya huyu dada atapandishwa cheo. Katika majira haya huyu dada ataolewa. Katika majira haya huyu baba atapata kibali kazini kwake. Kwa hiyo maadui zako wanajua. Kwa hiyo katika hayo majira maadui zako wanainuka ili kwamba ile baraka iliyofungwa ndani ya huo muda usije ukakutana nayo. Lakini Yesu amekuja kututangazia ya kwamba huu ni mwaka uliokubaliwa, hawatasimama tena mbele yako. Washindi wangesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwambie jirani yako, Ishi ukijua kwamba unao maadui. Alafu andika jambo hili, andika jambo hili. Andika wako maadui ambao Mungu atakupa kuwafahamu. Lakini pia wako maadui ambao Mungu hatakupa nafasi ya kuwajua. Alafu andika wale ambao Mungu anakupa nafasi ya kuwajua ni maadui ambao unao uwezo wa kuwamudu, hawana madhara sana kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anakupa kuwajua. Na wale ambao Mungu hajakupa kuwajua ni maadui ambao kama ungejua kwamba hata huyo ni adui yako, hata imani yako ingeweza kuyumba na usingeweza kuendelea. Kwamba Mungu, huyu ninaimba naye, huyu ninasali naye, morning glory niko naye, Mungu huyu nimemsaidia, hata huyu ni adui yangu. Uwe na uhakika imani yako inaweza ikayumba. Kwa kuna maadui ambao Mungu atapambana nao mwenyewe na hata ruhusu wewe wajue. Tunaenda sawa? Lakini wale ambao Mungu anakupa kuwajua ni maadui ambao unao uwezo nao, na wiki hii tutawashughulikia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sasa angalia kwenye kile kitabu cha Maombolezo. Angalia kwenye kile kitabu cha Maombolezo, nikuoneshe mistari michache ili ujue kwamba unaishi na maadui kwenye maisha yako. Maadui wapo, hata kama ungekuwa mwema kiasi gani, lazima ujue maadui wapo. Angalia kitabu kile cha Maombolezo sura ya 3, ule mstari wa 52 na ule wa 53, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 60 mpaka ule wa 63. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 52 na 53 na ule mstari wa 60 mpaka wa 63, anasema hivi. Ule mstari wa 52, sikia anachosema. Anasema, walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege, wamekatilia mbali uhai wangu gerezani na kutupa jiwe juu yangu. Nitaka nikuonesha, anasema walio adui zangu bila sababu. Hebu sema bila sababu. Sema kwa sauti, bila sababu. Cheki walichofanya. Anasema wananiwinda sana kama ndege. Hasemi waliniwinda au hasemi wataniwinda. Anasema wananiwinda sana. Wale ambao tumesoma Kiswahili tunafahamu ya kwamba anazungumzia hali iliyopo na inayoendelea, si ndio? Kwa hiyo anataka ujue ya kwamba katika maisha yako wako maadui ambao wanakuwinda sana kama ndege. Wale ambao tumezaliwa vijijini, ambao tumewahi kwenda polini na kuwinda ndege, unaelewa. Unaenda saa nyingine labda na manati na jiwe au na mitego mingine, unawinda ndege. Unaweza ukakaa huko asubuhi mpaka jioni. Na namshukuru Mungu na mimi niliwahi kufanya uwindaji kidogo, na nikawa nakamata saa nyingine ndege, saa nyingine nakosa, narudi nyumbani nimeumia. Kwa hiyo Biblia inasema wananiwinda kama ndege. Manake maadui zako wapo hatua kwa hatua wanakufuatilia. Mwambie jirani yako wanakufuatilia. Sasa nilichotaka uone ni pia anasema hawa maadui wameukatilia sana mbali uhai wangu gerezani. Kwenye Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo kwa mstari huu unaelewa ya kwamba maadui ndio waliokuwa wamewafunga hawa watu. Kwa hiyo Yesu anakuja kuwasaidia. Ndio maana nikakueleza, anasema na kisasi cha Bwana. Maana yake kuna watu ambao lazima Mungu awapunish, ambao wameweka uhai wako gerezani, wameweka biashara yako gerezani, wameweka afya yako gerezani, wameweka kibali chako gerezani, wameweka uchumi wako gerezani. Lazima waadhibiwe. Tunaenda sawa? Hebu tupungiane mkono namna hii. Ukiona jirani yako amekasirika, ujue huyo ndo adui ambaye tunamzungumzia. Hallelujah. Angalia mstari ule wa 60 mpaka ule wa 63, anasema hivi. Anasema umekiona kisasi chao chote na mashauri yao juu yangu. Maana yake hawa maadui zako wanakutana vikao, wanashauriana, wanapanga ya kwamba huyu dada tunaona kazini ana kibali, bosi anamuelewa.
Huyu dada naona mambo yamebadilika. Huyu baba naona kama vile spidi yake mwaka huu hatujaielewa elewa. Kwa hiyo kwa sababu wanakuinda, wanakaa vikao, wanaanza kukujadili, wanaanza kupanga mipango ya namna ya kuhakikisha kwamba huu mwaka unakuwa kama miaka mingine. Hupati vitu ambavyo unatakiwa kupata na hufanyi vitu unavyotakiwa kufanya. Unisikilize. Oh, Bwana amenituma kwa ajili yako ya kwamba hawatasimama mbele yako. Hata kama wakishauriana, mipango yao haitasimama. Hata kama wakipanga mipango, mipango yao haitasimama. Hata kama wakiweka mitego juu yako. Zaburi anasema kwa msaada wa Bwana tunaruka ukuta. Sijui kama umewahi kukutana na huo mstari. Anasema kwa msaada wa Bwana tunaruka ukuta. Kwa maana nyingine ni kwamba katika mwaka huu hata kama wakiweka mitego hao maadui zako, kuna msaada wa Bwana, mitego haitaondoka. Unisikilize vizuri, unisikie vizuri hapa. Hata kama wakiweka mitego mbele yako, sio kwamba mitego itaondoka, lakini katika mwaka huu Mungu anaachilia msaada katikati ya mitego waliotega, anaachilia msaada wa kuruka mitego yao. Kwa hiyo wakija wakiangalia mitego yao, wanaangalia mitego yao iko vizuri kabisa, lakini haijakunasa. Kwa nini? Kwa msaada wa Bwana tutaruka ukuta, na kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Oh, pokea msaada wa kuruka mitego ya maadui zako. Pokea msaada. Kwa nini unapokea msaada? Waambie ni mwaka uliokubaliwa. Mwambie jirani yako ni mwaka uliokubaliwa. Hata mkiniwekea mitego, mwambie hata mkiniwekea mitego, msaada wa Bwana utanisaidia, nitaruka hiyo mitego. Wangapi wanapokea msaada wa kuruka mitego? Wangapi wanapokea msaada? Wangapi wanapokea msaada hapa? Haleluya, haleluya. Walikuweza jana au mwaka jana, lakini nikwambia huu ni mwaka uliokubaliwa na Mungu yuko serious. Kwa hiyo kila mitego, tutairuka. Kwa hiyo kama labda huu ndio mtego, mwaka huu hautateguka, lakini ukifika unapokea msaada wa kuruka ukuta. Haya ya. Watashangaa uko mahali pengine. Wanajiuliza mitego yao mbona wameweka haijafanya kazi. Sio kwamba haifanyi kazi, ni kwa sababu mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa na Bwana ameachilia msaada juu yako wa kuruka mitego yao. Oh, pokea msaada. Ninakuombea msaada wa Bwana wa kuruka mitego yao uwe juu yako na juu ya biashara yako na juu ya kazi yako, oh, na juu ya kila kitu ambacho unafanya. Washindi ambao wananielewa wangesema amen, wangesema amen, wangesema amen. Haleluya, haleluya. Na nikipata nafasi nitakuonesha hao maadui zako wana kawaida ya kutumia mlango wa maneno. Kwa hiyo inawezekana miaka iliyopita wamekuwa wakikuzunguka. Kuna watu tunafanya kazi hapa, bosi wako amekuona wewe ni mtu mzuri, lakini maadui zako wameshauriana, wakakuzunguka kwa bosi wako, wakaanza kumpa maneno mabaya juu yako. Katika mwaka huu Mungu anageuza kuwa mema. Nasema hivi, maneno yote ya laana yaliyotamkwa juu yako, maneno yote mabaya yaliyotamkwa juu yako, Mungu mwaka huu, kwa sababu ni mwaka wako uliokubaliwa, kuna mambo lazima wangapi wananielewa hapa? Kuna mambo lazima yatokee juu yako. Kwa hiyo ngoja nikwambie, katika mwaka huu wakijaribu kwenda kwa bosi wako kukuongelea mabaya, ndio wamekusogeza kwenye muujiza wako, ndio wamekusogeza. Wangapi wananielewa hapa? Haleluya, haleluya. Wakiongea mabaya juu ya bosi, juu yako kwa bosi wako, Bwana akayageuze kuwa mema, Bwana akayageuze kuwa mema, na bosi akapata kukujua, oh, na akajue uwezo ulioko ndani yako. Wangapi wananielewa hapa? Wakiisemea vibaya biashara yako, oh, ndo wanaitangaza na wateja wakaje sasa. Wangapi wananielewa hapa? Wakiisemea vibaya huduma yako, ndio wanakuinua, ndio wanakutangaza. Oh, watu wataanza kukufuatilia na watagundua kabisa ya kwamba kinachosema juu yako, Oh, ni uongo. Tupate wapi mtu kama huyo? Wangapi wananielewa hapa? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye neema ya Bwana iko juu yake? Tupate mtu kama wewe wapi ambaye Roho wa Bwana anakaa juu yake? Kwa hiyo wakijaribu kusema maneno mabaya juu yako, oh, neema ya Bwana ikayageuze kuwa baraka, ikayageuze kuwa baraka, ikayageuze kuwa baraka. Wangapi wanapokea hapa? Ayayaya, wako wapi washindi hapa ambao wanasema no matter what, no matter what, lakini nachojua ya kwamba najua ya kwamba najua, oh, ya kwamba najua ya kwamba najua ya kwamba mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa. Hata kama wakiweka mitego nitaruka, hata kama wakisema maneno mabaya atayageuza kuwa mema. Oh, robo saka, maana ni mwaka uliokubaliwa na mwaka huu kuna mambo yatatokea. Ninajua ya kwamba najua ya kwamba najua. Mwambie jirani yako, najua ya kwamba najua ya kwamba najua ya kwamba najua ya kwamba mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa. Hebu sema ni mwaka uliokubaliwa. Washindi wangesema amen. Haleluya, haleluya. Nasema pokea neema juu yako. Nasema pokea neema juu yako. Sasa naomba uketi kidogo tu, tukimbie haraka haraka. Angalia kwenye Maombolezo sura ya 2. Angalia Maombolezo 2. Maombolezo 2 ule mstari wa 16. Ule mstari wa 16 anasema hivi: juu yako adui zako wote wamepanua vinywa vyao, huzomea, husaga meno yao, husema tumemmeza, hakika siku hii ndiyo tuliyoitazamia, tumeipata na tumeiona. Unaona, maadui zako wanashauriana ya kwamba tumemtafuta, tumemkamata, tumeshamning'iniza, na hii siku ndo tuliyoisubiri na tumeipata. Kwani kwa sababu walitazama mwaka jana wakaona namna walivyokuweza, lakini katika mwaka huu hawatakuweza tena, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena. Tikise jirani yako mwambie hawatakuweza tena. Alafu angalia Zaburi ya 71. Zaburi ya 71, angalau nikupe hii mistari. Zaburi ya 71. Angalia Zaburi ya 71 ule mstari wa 10 na wa 11. Zaburi ya 71 ule mstari wa 10 na ule wa 11. Anasema hivi, ule wa 10: kwa maana adui zangu wananiambia, nao wanaoniotea roho yangu hushauriana, wakisema Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba maadui zako wapo na wamezoea. Mwaka jana waliona mahali ulikopita wakafikiri kama vile Mungu amekuacha. Waliona walioyafanya juu yako yakafanikiwa, wakafikiri kwamba Mungu unayemtumikia amekuacha. Katika mwaka huu Mungu hatakuacha, Mungu hatakuacha, Mungu hatakuacha. Na ndio maana angalia Zaburi ya 71 mstari wa 12 na 13. Anasema hivi, mstari wa 12 na wa 13 anasema, e Mungu usiwe mbali nami. Kwani kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa, usiwe mbali nami, usiwe mbali nami. Cheka anachosema, e Mungu wangu fanya haraka kunisaidia. Hebu sema fanya haraka kunisaidia. Sema kwa sauti, fanya haraka kunisaidia. Alafu mstari wa 13 kwa sauti, kama mtumishi kuweza kutupa haraka haraka, tusome kwa sauti 1 2 3, twende kwa sauti zenye ushindi. Twende. Waaibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wavike laumu na aibu wanaonitakia. Hatujasoma kwa sauti zenye ushindi. Hebu rudisha tena tusome kwa sauti 1 2 3, twende. Sauti zenye nguvu. 1, twende. Waaibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia. Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo Maneno yote ya lawama walioyatamka juu yako yanawapata wao. Aibu waliotegemea kwamba itakupata wewe itawapata wao katika jina la Yesu Kristo. Washindi wako wapi hapa ambao wanasema ya kwamba maneno ya Bwana leo yametimia, mwaka huu yanatimia? Laumu yote waliokusudia juu yako itawapata wao. Wakikuuliza waambie now is the year ambayo Bwana amekusudia kufanya mambo makubwa. Washindi walioko hapa wangesema amen. Nami asubuhi ya leo ninatangaza ya kwamba ile aibu ambayo walitegemea utaipata, wakaipate wao, wakaipate wao, wakaipate wao. Washindi wako wapi hapa ambao wanasema ya kwamba aibu yao iwapate wenyewe? Hebu sema aibu yao iwapate wenyewe, waaibishwe, watoweshwe wanaoniwazia mabaya, wanaonitakia mabaya. Wako wapi washindi hapa? Wangemshangilia Bwana. Ayayayayayayaya, wangemshangilia Bwana. Ninaona maadui zako wakiaibishwa na Bwana. Ninaona maadui zako wakitoeshwa na Bwana. Wala hakutakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako katika mwaka huu. Ayayayaya, kwa msaada wa Bwana utatenda mambo makuu. Pokea huo msaada, pokea huo msaada. Ma impossible yako yakaposibike. Na kwa msaada wa Bwana pokea uwezo wa kuruka ukuta, wa kuruka ukuta. Oh, beyond yourself, beyond yourself. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema beyond myself, beyond myself? Rika shakaraba. Oh, ukaruke ukuta ambao kwa jinsi ya kibinadamu usingetarajia ya kwamba ungeuruka. Beyond yourself, beyond yourself. Nasema pokea. Wangapi wanapokea hapa? Wako wapi washindi hapa ambao wanapokea? Wangemshangilia Bwana. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Hebu sema leo, sema leo. Ndo tumeshaanza maombi hivyo. Mwaka huu tuna staili nyingine kabisa. Ukishangaa unaachwa na treni. Sema amen. Nyanyua mikono yako juu kwa dakika mbili tu. Sema leo, sema leo. Bwana, umenitangazia ya kwamba huu mwaka umekubaliwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, Bwana, asubuhi ya leo ninasimama kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, yeyote yule aliye kinyume na maisha yangu, na kazi yangu, na ndoa yangu, Bwana, Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, aibu yako impate kwa ghafla, na njia zake zishike utelezi, na mitego yake imnase mwenyewe. Sema imnase mwenyewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, Bwana, zile hazina za gizani ambazo maadui zangu wamezishikilia, asubuhi ya leo ninawanyang'anya. Sema achia, sema achia, sema achia, achia. Sema kwa sauti, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema achia. Bado sema kwa sauti, kwa kumaanisha. Sema achia, sema achia, sema achia. Maana ni mwaka uliokubaliwa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe adui, ewe adui uliyeshikilia uchumi wangu mahali pasiri, ninakujia kwa neno la Bwana, Kwa neno la Bwana, kama Daudi alivyomwendea Goliati, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, oh, kwa neno la Bwana. Asubuhi ya leo ninashika jiwe, sema nashika jiwe kama jiwe la Daudi, sema kama jiwe la Daudi. Nalizungusha mara ya kwanza, nalizungusha mara ya pili, nalizungusha mara ya tatu, kwa damu ya Yesu. Sema hilo jiwe nalikupate, nalikupate ewe Goliati uliyesimama kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu peleka hilo jiwe, peleka hilo jiwe, peleka hilo jiwe. Rabashanda rabashika, peleka hilo jiwe, peleka, peleka hilo jiwe, hilo jiwe, hilo jiwe. Kumbuka Daudi alipiga mara moja, na wewe piga mara moja. Goliath wako ataanguka, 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 ataanguka. Peleka hilo jiwe, peleka hilo jiwe, peleka, peleka hilo jiwe, hilo jiwe. Rabashaka rabasaka karabashanda rabasaka orobo korianda rabasaka rabashaka.
Jesus, Jesus. Ndio, ndio. Kwa jina la Yesu Kristo Mwadhara hai. E Mungu, watoto wako asubuhi ya leo, Yesu Kristo Mwadhara hai, tunaachilia nguvu yako juu yao Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwadhara hai. Mungu mwenye nguvu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu hai, pale ambapo ulipo saa hii, shika sadaka yako, tuombe kwa ajili ya hiyo sadaka. Jesus, Jesus. Shika hiyo sadaka, shika hiyo sadaka. Yes. Jesus. Mungu mtakatifu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwadhara hai, asubuhi ya leo Baba, tunaachilia neema yako juu yao. Yesu Kristo Mwadhara hai, juu ya sadaka hii Baba, tunaachilia damu ya Yesu, tunapatanisha sadaka hizi na damu ya Yesu Kristo mtakatifu hai, tunaziunganisha na madhabahu yako ya kimbingu Baba, katika jina la Yesu. Sadaka hii Bwana ikageuka kuwa silaha, ikafungua hizo hazina zilizoko gizani, ikavunja hiyo milango ya shaba, ikabomoe na kuangusha hizo madhabahu, ikaondoe kila vizuizi kwenye maisha yao Baba, na wakafunguliwe e Bwana, na wakaruke hiyo mitego Yesu Kristo iliyoandaliwa e Bwana na adui zao. Jehova Kristo Mwadhara hai, hizi sadaka na zipate kibali mbele yako e Bwana, tunaziunganisha kuanzia sasa katika jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi, ungemshangilia haya makofi hayatoshi. Shangilie Bwana Yesu katika jina lake. Tulia upokee mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Nenda kwa uone mkono wa Bwana. Bwana akukutendee makuu na ya ajabu usiyojua kwenye maisha yako, na malango yako yakawa wazi daima, yasifungwe mchana wala usiku, na hao watu wakikuletea utajiri kwenye maisha yako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nenda kwa amani. Amen. Karibuni kwa ajili ya kutoa sadaka, na uwe mna siku njema. Amen.
Ninakutambua, ninakutambua, ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu wangu. Ninakutambua, ninakutambua, ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu wangu. Ninakutambua,
Hallelujah.
ninakutambua.
Ninakutambua, ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu wangu.
Ninakutambua.
Ninakutambua, ninakutambua, ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu wangu.
Sema ninakutambua.
Ninakutambua, ninakutambua, ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu wangu.
Ninakuelewa, ninakuelewa, ninakuelewa ya kwamba wewe ni baba yangu. Ninakuelewa, ninakuelewa, ninakuelewa ya kwamba wewe ni mweza wangu. Ninakuelewa, ninakuelewa,